Hayya 'alal falah.
Ifuatayo ni taarifa fupi ambayo tumeiandaa siku ya leo. Ndugu mheshimiwa, huu ni umoja wa wafanyabiashara wa soko la Kwalimboa Yombo Vituka Relini. Mheshimiwa, tuna utangulizi wa mgeni rasmi. Utangulizi. Soko la Kwalimboa ni miongoni mwa masoko ambayo yanatoa huduma kwa wananchi wa maeneo ya Kwalimboa, maeneo mengi ya karibu na soko pamoja na wananchi wa wilaya ya Temeke. Kiukweli ni soko muhimu sana kwa ukubwa wa huduma na idadi ya watu wanaohudumiwa na soko hili. Tumefanikiwa kujengewa kisima kwa msaada wa taasisi ya Alwadood. Hivyo imekuwa ni sehemu ya kusaidia kupata maji katika soko letu. Tumefanikiwa kupata msaada wa kujenga vyoo vyenye idadi ya matundu 10 kwa kupitia Alwadood. Kipekee tuwashukuru Alwadood, hakika wametusaidia sana. Nataka hatuna cha kuwalipa, ila ni watu wa muhimu sana kwetu.
Sisi kama taasisi ya Alwadood ambayo basically makao makuu ipo nchini Oman na tupo takriban nchi 9 mpaka 10 duniani. Kiujumla sisi tunapofanya miradi yetu ya kusaidia jamii, tulivyokuja mara ya kwanza tulisema tunaanza na visima viwili ndani ya eneo hili karibu, lakini ndani ya miezi 6 tutaangalia visima hivi, endapo vitakuwa kwenye ubora basi tutachimba kisima kirefu ambacho kitakuwa kina uwezo wa kutoa maji mengi na mkasambaza sehemu mbalimbali. Lakini tukaona kuna changamoto ya vyoo. Tulipokuja kuzindua tukasema basi wadau, hebu angalieni hivi vyoo tutafanya nini. Ile dhana ya kusema tunamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana ya kuondoa vikwazo vya kiuchumi. Ndio maana tutaona kwenye soko tumeleta maji, tumeweka vyoo ili mfanyabiashara awe huru kufanya biashara yake, apate maji kwa wakati, akipatwa na haja za chooni azipate kwa wakati. Huku serikali kama kwenye risala yao wenyewe wameeleza mambo ambayo yatahusu serikali, sio eneo na nini, ni mambo ya kiserikali. Lakini sisi wadau wa maendeleo tunamsaidia mheshimiwa katika sehemu hiyo.
Binafsi nimefurahi sana leo kujumuika na nyinyi baada ya kuwa nimepata mwaliko wa kuja kuzindua jambo hili kubwa kabisa la kimaendeleo. Ndugu zangu, tangu nimefika hapa wamezungumza viongozi mbalimbali, amezungumza mdau wetu ambaye ni mfadhili kutoka taasisi ya Alwadood. Sio kila maendeleo lazima yaletwe na serikali. Imekuwa ni kasumba ya sisi wananchi kufikiri kwamba serikali itaweza kufanya kila kitu. Basi baada ya kusema hayo, niko tayari kukabidhi cheti ambacho mmekiandaa kwa ajili ya mfadhili wetu, kisha baada ya hapo tukazindue hivyo vyoo. Vituka oye! Asante.